Hassan oye! Dr. Isdor Mpango oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, waheshimiwa mawaziri mliopo mahala hapa, akiwepo dada yangu Kijaji, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, manaibu mawaziri wote mliopo mahala hapa, ndugu zangu makatibu wakuu wa wizara mbalimbali mliopo hapa, wakuu wa taasisi mbalimbali, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu wa Tabora, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa makatibu tawala wa wilaya, pasipo kumsahau katibu tawala wa mkoa huu, na wasalimu nyote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge sijawasahau. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa uchache tu tukushukuru sana kufika hapa mkoa wa Tabora. Jana ulivyosema tukutane saa 3 kamili asubuhi kwa ajili ya kuelekea kule Uyui, nilifikiri labda tutafika pale saa 3 alafu wewe ukatoka saa 5 au saa 6, lakini matokeo yake tungechelewa kidogo tu tungekuta msafara umeshaanza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mungu akubariki sana, lakini aendelee kukujalia afya njema. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi hawa wamekuja hapa kwa ajili yako, na tangu asubuhi tunaanza msafara, wao walikuwa tayari wamekuja mahala hapa kwa ajili ya kukuona wewe na kukusubiria wewe hapa. Naamini hata kama mvua ingenyesha kama ile ya jana Nzega, wangeendelea kukusubiri hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mmetuleta hapa viongozi mbalimbali, wapo tulioteuliwa, lakini wapo walioajiriwa ajira ya serikali. Wote tumekuja kuwahudumia wananchi hawa, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa namna yake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi kwa nafasi yangu ya mkuu wa mkoa nikiongoza kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu, tunahakikisha wananchi hawa na umati huu uliokuja kukulaki hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunawapa uhakika wa kulala na kuamka wakiwa salama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunayo kazi kubwa ambayo tumeshaitenda na tunaendelea kuifanya. Tunawasimamia hawa, tumewaambia wao walale. Kuna watu hatutakiwi kulala ili wao wapate usingizi. Kuna watu hatutakiwi kulala ili waende shamba. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatakiwa tusilale ili wafanye biashara zao vizuri kwa uhuru na kwa haki, bila kuhofu mtu wala kikundi kinachoweza kusababisha shughuli zao zisifanyike kama walivyojipangia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kweli tembele watauza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi makaribuni nikuelezee matukio mawili ambayo kamati hii ya usalama na vyombo mbalimbali vya usalama katika mkoa huu wameifanya kwa juhudi kubwa na kwa dhati kwa malengo makubwa sana ya nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wiki moja tu iliyopita tumekamata jambazi sugu ambaye vyombo hivi vimemtafuta tangu mwaka 2013. Kipindi hicho, interval hiyo ya mwaka huo mpaka 2011 alikuwa akijihusisha na kukodiwa kuwaua vikongwe katika mkoa huu na maeneo mbalimbali ya nchi hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakuambia rasmi kabisa tumemkamata juzi katika kijiji cha Kizengi wilayani Uyui, pale ulipotoka wilaya ile ya Uyui. Mheshimiwa Makamu wa Rais, vyombo vinaendelea na uchunguzi, lakini atafikishwa mahakamani hivi karibuni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi karibuni pia imetokea na yakiripotiwa yakizungumzwa mengi kuhusu habari ya utekaji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikwambie juzi tumekamata mtu mmoja anayejulikana kwa jina maarufu la Mr. White aliyekuwa akijihusisha na utekaji wa wananchi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Hapa Tabora, Mheshimiwa Makamu wa Rais, alitekwa daktari mmoja anayehudumu katika hospitali ya rufaa Bugando, lakini alikuwa akiazimwa katika hospitali yetu ya rufaa hapa Malolo. Wakati akija kutekeleza majukumu yake hayo, alitekwa na watu wasiojulikana mapema mwanzoni mwa mwaka huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, daktari yule aliteswa wakijua aidha wamemuua au ameshazirai, wakaenda kumtupa katika msitu pembezoni hapo wa Malolo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mungu alimsaidia daktari yule, hakufa, alinyenyuka akajikongoja. Baadaye taarifa zikaenea, zikatolewa taarifa polisi, vyombo vikaingia katika uchunguzi maalum mapema mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini ninavyokuambia Mheshimiwa Makamu wa Rais, juzi tumemkamata mtekaji huyo na yupo polisi, mapema tutamfikisha mahakamani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukio hili daktari yule anaitwa Daktari Charles, tulimuita kuja kumtambua kwamba ndiye aliyefanya tukio hile, na kweli daktari yule akamtambua ndiye huyu, na mtekaji yule amekiri akiomba radhi kwa tukio lile aliyokuwa amelifanya. Tumewakamata wote na genge lake lote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutawafikisha mahakamani hivi karibuni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, daktari huyu ameomba, ametuandikia barua rasmi akiomba tumpe mwongozo ni namna gani anaweza tukamruhusu au serikali ikamruhusu atoe zawadi maalum kwa maaskari wote wale waliomkamata huyu mtekaji. Miongozo inaendelea, nimemkabidhi RPC, yeye atatuelekeza namna bora itakayofaa ili tuweze kumruhusu daktari huyu atoe yale ya moyoni mwake yaliyompendeza katika serikali hii ya awamu ya sita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hayo ni mambo makubwa ambayo nakuambia umati huu lazima tuwape comfort ya kuishi pasipo kuogopa mtu wala kikundi chochote kile kinachoweza kuja kuvuruga amani ya raia hawa waliokuja kulaki asubuhi hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, yapo matukio ya unyanyasaji wa kijinsia. Wapo watoto wadogo wanaozwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekamata watu watatu ambao wameoa watoto watatu wa familia moja wa form 1. Mzee yule alichukua ng'ombe 48 kwa watoto hawa, lakini akachukua ng'ombe 22 kwa mtoto wa darasa la 4, na huyo muoaji yote tumemkamata, na wote hao Mheshimiwa Makamu wa Rais tumeshawafikisha mahakamani. Na kuambia na nakuhakikishia watoto hao waliopendeza hawa lazima watimize malengo yao, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama tutaendelea kuwepo hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wapo watoto wawili ambao tumebaini wamenajisiwa ama wamelawitiwa, watoto wa shule za msingi. Mtoto mmoja ni wa darasa la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwingine wa darasa la sita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa watu tumewakamata, shule zote ni za private. Na nimesema Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikiwa katika mkoa huu, mmenileta mimi nikiwa kijana, nimekwambia asubuhi pale, nayo miaka 40 tu, na watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza yupo darasa la pili, ana miaka 8 tu. Wa pili yupo chekechea, ana miaka 4. Ni kati ya Wakuria wachache, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaojua kufuata uzazi wa mpango. Mtoto wangu wa tatu ananyonya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maana yangu ni moja tu, siwezi kushindwa kutekeleza majukumu mlionikabidhi kama mkuu wa mkoa huu wa Tabora. Mheshimiwa Makamu wa Rais, matukio hayo walawiti hao tumewakamata, na lazima niseme walimu mpo hapa, kila siku nawaambieni wale ni walimu, watoto wale wamewataja na wengine wanne walio kwenye mtandao huo, jumla walimu watano tumewafikisha mahakamani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hatuna mzaha na hatutarudi nyuma katika mambo haya. Lazima kizazi hichi kama tulivyolelewa sisi, mimi nasimama hapa Chacha kama kijana niliyetimamu kabisa, sina matatizo yoyote, labda nitundukiwe tu, niwe mlevi, niwe mwasherati, ambavyo nitakuwa nimeamua mimi, lakini sio kwa kuwafundisha watoto hawa. Lazima tulee kizazi kinachojitambua. Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, juzi hapa Kaliua pale tulikamata shehena ya vitabu vinavyoenda kusambazwa katika shule zote za msingi za wilaya ya Kaliua zinazoenda kufundisha mapenzi ya jinsia moja. Hatua tumeichukua Mheshimiwa Makamu wa Rais, na hatutarudi nyuma. Kazi ya wananchi hawa tuliowapa, kazi yao ni moja tu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, watoe taarifa tu alafu warudi wakalale. Vyombo hivi vipo kwa ajili yao na vitafanya kazi usiku na mchana.
Na havijawahi kuchoka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninachojisifia katika mkoa huu, tunayo intelijensia imara sana. Inawezekana kibaka au jambazi akaanzisha jambo, lakini nikuhakikishie hatofika nalo mwisho. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nisikulie muda wako, kazi tutaifanya, kazi tutaitenda, hatutachoka. Mmetuamini na uaminifu huo tumepokea kwa unyenyekevu mkubwa mkubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikukaribishe sana Tabora, karibu sana.